Simame labda. Mimi naitwa Monami Shaibu, ni afisa wa masoko wa PMBet.
Kama alivyotangulia kusema MC, mimi kwa majina naitwa Morris Odhiambo Meshak, ni mkurugenzi wa kampuni ya PMBet ambayo leo iko mbele yenu hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Linda Lugano, ni wakili wa kujitegemea, pia ni wakili wa klabu ya Coastal Union.
Kwa majina naitwa Hassan Musid, mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union. Habari za jioni, waandishi wa habari, wanahabari, wapenzi wa Coastal Union, viongozi wenzangu pamoja na wakurugenzi wa PMBet. Leo hii klabu yetu ya Coastal Union imepata mdhamini mkuu wa klabu yetu ambaye atakuwa ni PMBet. Tunaingia makubaliano nayo leo hii. Mkataba huu utakuwa ni wa mkataba wa mwaka mmoja na tutausaini leo hii. Na kama mnavyojua sasa hivi vilabu vyetu ili muweze kuwa washindani ni lazima mpate wadhamini ili kuweza kuendeleza soka letu. Kwa hiyo leo hii tutasaini mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya PMBet kama hapa mnavyoona mbele yetu, na leo tukio hilo tutalifanya. Hafla hii ni fupi ya makabidhiano na mambo mengine yote tutaendelea kuwataarifu, lakini mwaka huu mkae muelewe kuwa wadhamini wetu wakuu wa klabu yetu ya Coastal Union ni PMBet. Asanteni sana wanahabari. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wa Coastal Union. Asanteni sana waandishi wa habari, viongozi wote wa Coastal Union na wapenzi wa Coastal Union. Kama alivyosema mwenyekiti, kampuni ya PMBet ni kampuni ambayo imejizatiti sana kwenye biashara ya kubashiri, na safari hii tumeamua kuingia Tanga na tunataka tuingie Tanga kwa kishindo. Kwanza tunaanza kwa kudhamini Coastal Union ambayo ni timu kongwe kabisa, timu ya historia katika soka letu la Tanzania. Na udhamini huu kama alivyosema mwenyekiti ni wa season moja, yani ni mkataba wa mwaka mmoja ambayo tungependa leo kusain, na tunafurahi waandishi wa habari uwepo wenu kwa sababu inakuwa ni ushahidi wa kueleza umma nini ambacho kimetokea. Na kama alivyosema, PMBet ndio kampuni ambayo itakaa mbele kwenye jezi ya Coastal Union kwa msimu wa mwaka mzima. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya PMBet tunafurahi kwanza kupokelewa Tanga na viongozi wa Coastal Union, na pia tunafurahi kupokelewa Tanga na wapenzi wa soka Tanga, na pia tunawakaribisha katika kampuni yetu kuanzia leo. Wale ambao walikuwa wanatafuta wapi pa kubashiri, pa kuweka mikeka yao, PMBet inaingia Tanga kama ambavyo tunatangaza leo, na tutakuwa karibu yenu. Pamoja na kudhamini Coastal Union, tutakuwa karibu pia kwa kufungua maduka, na pia tunawakaribisha online kwenye tovuti letu la PMBet. Baada ya kusema hayo, tusichukue muda mrefu sana, nafikiri tuendelee na zoezi lingine. Tusingependa ku expose thamani ya mkataba kwa sababu kama nilivyosema kwamba Coastal ni timu kongwe na timu ya kihistoria, thamani yake tunaijua, na kwa kampuni ya PMBet haiwezi kaingia kwenye mkataba na timu kubwa kongwe kama hili yenye historia kwa thamani ambayo viongozi wa Coastal ambao wako makini kukubaliana nayo. Kwa hiyo na kuondoa shaka kwamba Coastal Union wamevuna donge nono. Mnataka figa, waandishi wa habari wanataka figa, lakini pia kama alivyosema mwandishi yule kwamba Coastal Union ni timu ya wananchi.
Lakini timu ya wananchi inawakilishwa na viongozi ambao wananchi wamependekeza wao ndio wasimamie wananchi wale. Kwa hiyo kama alivyosema pia kwamba mkataba inakuwepo na usiri wake. Sidhani kama kampuni inaweza au viongozi wa Coastal wanaweza wakakubaliana mdhamini kukaa mbele ya jezi ya Coastal pasipo kuridhia amount ambayo kampuni imeweka pale.
Tumeingia mkataba wa mwaka mmoja. Tuko kwenye jambo lolote unaweza uko kwenye majaribio, uwezi ukaingia mkataba mirefu baadaye uwezi ukajua itakuwaje. Kwa hiyo tumeingia mkataba wa mwaka mmoja, tukiona mambo yako vizuri tutaongeza mkataba wa mwaka mwingine, lakini tukiona mambo hayako vizuri tuna uwezo wa kuachana na huo mkataba, lakini tunatarajia kwa jinsi tulivyojipanga mambo yataenda kuwa mazuri, lakini lazima tuanze na mkataba mwaka mmoja kabla hatujaingia mkataba mirefu. Mnajua faida yake na hasara yake katika mambo ya mikataba mirefu. Asanteni.
Kwa kuongezea mwenyekiti, kwenye hivyo moja ya vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba huyo uliouliza swali la sasa hivi, kwa nini mwaka mmoja? Moja ya vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba ambavyo siwezi kuzisema ni kwamba kama mwenyekiti alivyosema, mkataba huu utakuwa ni kwa ajili ya majaribio kwanza, kama utekelezaji ule ambavyo vigezo na masharti vimefuatwa. Kwa hiyo kama hivyo vigezo na masharti vikiwa vimefuatwa vile inavyotakiwa kama tulivyokubaliana, basi kuna kipengele katika mkataba vinasema kwamba baada ya hivyo vipengele kama vimefuatwa, vigezo na masharti vimefuatwa, basi kuna uwezekano wa kufanya makubaliano mapya kwa vigezo vipya.
Niwashukuru wanachama, washabiki, wapenzi wa Coastal Union kwa hafla hii. Mtarajie tu mambo mazuri yanakuja. Asanteni sana.
Kwa niaba ya kampuni ya PMBet pia niweze kuwashukuru waandishi wa habari na watu wote waliohudhuria katika hafla hii ya utiaji saini katika mkataba wetu na Coastal siku ya leo. Nipende kuhakikishia kwamba tutashirikiana na Coastal bega kwa bega, na tunaamini safari hii Coastal itakuwa ni timu ya ushindani. Nawashukuru sana.